Wakazi wa Mnazi Mmoja maeneo haya wote tunategemea maji ziwani. Unaona? Tunaenda kuchota maji ziwani Forodhani. Unapolitoa ndoo ya maji huko mpaka ulifikishe hapo unakuwa umeshachoka sana.
Kuwepo kwa gati hili itakusaidia.
Itakuwa shukrani kubwa sana, tusaidia sana wakazi wa hapa.
Namshukuru Mama Samia kwa kutuwekea nguvu kazi na viongozi waliye bora. Tunawaombea wa viongozi, Mungu awanusuru katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamshukuru mkurugenzi, tunamshukuru pia mbunge, wote waendelee kusimama imara katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa kweli jambo la kumshukuru Mungu, kama upande wa maji tunahangaika, vile vile umeme tunahangaika. Kwa hiyo mkiweza kutuletea hivyo vitu, tukamshukuru Mungu na tukaombea dua, muendelee kutuwekea mambo mazuri hapa mitaani.
Moja. Kwa kweli nashukuru sana waheshimiwa kwa kutufungulia gati hili la maji. Tulikuwa tuna uhaba sana wa maji, yaani uhaba mzito. Kwa hiyo tunawashukuruni sana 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 na sana.
Mkurugenzi, tunashukuru kwa kutuletea maji, kwa kutufungulia gati. Tulikuwa tunateseka sana, lakini tunakushukuru kwa hili limelotokea.
Tunayafungua magati, lakini wale wasimamizi ndio wamekuwa kikwazo kwetu. Namba moja, nyinyi mnalipa maji yenu kwa uaminifu mkubwa, lakini wale wasimamizi ndio wamekuwa kula kula. Wamekuwa ni nini kula kula kula, ndio maana kinasababisha mpaka magati yanafungwa. Niwaombe Mheshimiwa Diwani, nikuombe sana, huyu atakayekuwa msimamizi wa haya magati asiwe kula kula, ile hela sio nini, sio ya kwake, ni hela za serikali. Zile hela zitakazokuwa zinachangiwa sisi ndio zinatuwezesha kulipa nini, umeme, kununua koki zinazoharibika hapa.
Nimewambia yote hayo kabla hujafika.
Sawa. Kwa hiyo sasa nikuombe kabisa, mtu atakayepewa kusimamia hili gati alisimamie kwa uaminifu, hela zetu za wavuja jasho asizifanye kuwa kama ni za nini, za kwake. Zile ni hela za nini, za serikali, ndio zinasababisha hii miradi ifanye nini, iendelee. Kwa hiyo ndugu zanguni, sasa mkiona gati limefungwa, huyu
Na ndugu wananchi ambao mliosimama hapa, msiniangushi Bwana Juma Bakari Saidi, tuwe pamoja na mshikamano, tuzidi kuliendeleza geti letu hili la maji mpaka tutakapofikia mwishoni.
Lakini leo shukurani nyingi na za ziada nizipeleke kwa mkurugenzi wetu wa idara ya maji ambaye yeye ameweza kutembelea kata yangu mimi, lakini hii imekuwa ni taratibu yake ya kutembelea kata kwa kata katika kata 19 za manispaa. Leo ilikuwa ni zamu yangu, kwa kweli nimefarijika sana. Huyu bwana ni mpya katika manispaa yetu, lakini kaja na spidi ya ajabu. Tunamwombea Mungu mkurugenzi huyu, Mungu amweke, na Mheshimiwa Rais tunakuomba ikiwezekana uendelee kumpa cheo kikubwa. Hili ni jembe kubwa sana, hili linafanya kazi kubwa. Manispaa hii toka kafika, kila kata amefanya maji yafike kwa kila mwananchi.
Kiukweli wananchi hawa wanatumia maji ambayo si salama, wanatumia maji ya ziwa Lake Tanganyika ambayo wanaenda kuchota huko moja kwa moja. Maji yale sio salama, kwani sehemu wanayochota ni sehemu ambapo wananchi wao wenyewe wanaoga na kuteka maji. Unaweza ukajionea mwananchi anaoga yale yale maji, wakati huo mwingine huo anachota yale yale maji. Kwa hiyo yale maji yanakuwa na mchanganyiko wa madudu na sabuni pia. Kwa hiyo yanakuwa maji si salama kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Kwa hiyo nimemwahidi Mheshimiwa Diwani kwamba haya magati nitayafunga. Pia nimshukuru Mheshimiwa Waziri wa Maji Mheshimiwa Juma Hamidu Aweso kwa kutuweza kutuheshimisha wana Kigoma, kwa kuweza kufanyika baraka kwa ajili ya ukamilishaji wa kile chanzo cha Amani Beach. Chanzo kile kwa sasa tunazalisha lita za ujazo milioni 42, ili hali matumizi ni lita milioni 23. Unaweza kuona tuna ziada ya maji takriban lita milioni 19. Kwa hiyo tunatafuta namna gani zile lita zinazobaki basi ziweze kuingia katika matumizi. Matumizi menyewe ni ndio haya kwamba mipira imepita, lakini wananchi bado hawana uwezo wa kujiunganishia maji. Lakini moja sasa ya kupunguza adha ya upatikanaji wa maji ni jaribu kuweka magati ili angalau basi wananchi akiwa na shilingi 100 yake aweze kuja katika haya magati na kuteka maji. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, nikushukuru sana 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 kwa jinsi ambavyo umeamua kuwatua kina mama ndoo kichwani.